Lakini kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uzima na afya toka tumeanza shughuli yetu toka asubuhi hadi tumefika tamati wa shughuli yetu. Lakini kuhusiana na swala la uchaguzi, mimi nasema kwamba uchaguzi ulikuwa ni mzuri na uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, na wasimamizi wametutendea haki sisi sote wagombea ambao tuligombea nafasi hii ya uwakilishi. Lakini pia wasimamizi walikuwa wako vizuri na wamesimamia utaratibu upaswavyo ili kwa kuondosha yale malalamiko ambayo yalijitokeza. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana wasimamizi ambao, lakini nichukue fursa hii nimpongeze Mama Chatanda na yeye sasa kwa kupata malalamiko na viongozi wetu wa juu waliopata malalamiko na wakaamua kufanya hivi ili haki itendeke. Mimi naomba nichukue fursa hii niwashukuru. Lakini vile vile naomba kwa dhati kabisa niwashukuru wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba bado kwa kuendelea kunipa imani. Najua kwamba wananiamini na wanajua kwamba naweza kuwawakilisha vizuri, kwa sababu uchaguzi uliopita wamenipa kura za kutosha, kura 423, lakini na leo tena pia wamenipa kura 421. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba bado wapiga kura au wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba bado wana imani na mimi, na mimi naahidi kwamba kama ambavyo wameonyesha imani, basi na mimi nitaendelea kuwaaminisha au na mimi nitaendelea kuwafanyia mema ili waone kwamba bado niko tayari kwa kufanya nao kazi na niko tayari wanitume, niko tayari kuwatumikia.
Asante sana.
Lakini mwisho kabisa naomba niseme kwamba hapa tuna kazi kubwa ambayo iko mbele yetu. Leo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechukua fomu ya kugombea urais wa kutetea nchi yetu. Sasa ni waombe wanawake wa mkoa wa Kaskazini, nami naahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega kwa ajili ya kutafuta ushindi wa vishindo kwa marais wetu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nakushukuru sana ndugu watangazaji.
Asante sana.